Kiwaga na mimi hapa ndio maana sikununuliaje. Utulie. Ehe. Yaani wewe Peter mimi huwa nakukubali, lakini kuna wakati mwingine vitu vikizidi unanikwaza. Si unanielewa? Sawa. Anza nayo mdogo mdogo.
Kilo safi.
Eh?
Ya kilo safi.
Ah, unaenda wapi Tatu?
Utaninunulia?
Kaa.
Utaninunulia?
Wewe kaa, mimi nimekuja niko vizuri. Sinaga shida ndogo ndogo, wewe unajua. Kaa basi.
Umesikia?
Eh?
Umesikia mkuu?
Tulia, eh?
Kimya.
Tulia. Tena leo umepiga vitu, sijakuzoea hivi.
Ay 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 ay.
Kuna vitu
Ay.
Tulia, tulia wewe.
Ah, bas bas bas.
Kaingia. Wewe Peter, nimekwambia kaingia, japo ameingia kwa kuchelewa.
Eware, eware.
Ebana, si kawaida yako.
Amewahi.
Eh? Mbona leo umechelewa hivi? Si kawaida yako wewe kuchelewa kufika kwenye kijiwe, kufika klabuni. Sijawahi kukuzoea hivi. Klabu.
labda nikwambie tu ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja.
Eh? Nikwambie tu kwamba umekosa mambo mazuri.
Unajua saizi uchaguzi wa serikali za mitaa umekaribia. Sasa na mimi kwangu pale mtaani kwangu nataka nipate wazifa fulani hivi, yaani niwe kama kiongozi, nataka nichaguliwe kwa kiufupi, niwe hata mwenyekiti pale. Kwa natengeneza mazingira, ndio maana unaniona nimechelewa kidogo.
Tatu. Msikie huyu. Msikie huyu. Eh? Msikie huyu.
Sasa habari zako za mambo ya uchaguzi hapo unazileta za kazi gani? Hapa ni sehemu ya starehe, sehemu ya kunywa bia, kunywa pombe.
Umeona maneno haya?
Tunywe pombe, tuongelee mambo ya mipira, mambo ya nini. Sasa mambo ya uchaguzi hapa yanahusiana nini?
Yanafuata nini?
Yanahusiana nini hapa?
Tatu, labda nikwambie tu Tatu.
Pombe au?
Ngoja ngoja.
Ndio.
Ngoja niwaambie. Nyie unajua nyie mnaongea mnachukua. Nyie kwa kiufupi mnapoteza haki zenu kubwa sana za msingi. Unajua ni haki ya kila Mtanzania, haijalishi.
Wewe sikiliza wewe mzee.
Ukiwa umefikisha miaka 18 una haki ya kwenda kumchagua kiongozi unayemtaka. Mimi nakuja na jambo la msingi, nyie mnachukulia kawaida.
Wewe ni kiongozi kwani? Wewe ni kiongozi?
Umerogwa. Wewe umerogwa. Wewe umerogwa. Wewe umerogwa.
Kweli.
Masantula, ninavyokuaminia.
Ni kweli.
Na wewe sasa hivi unaingia huko eti unawaza kuwa mheshimiwa.
Ni kweli.
Eh bwana, wewe una matatizo.
Amerogwa.
Akili yako iko vizuri.
Sio kweli.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi unavyoniona sina hata mpango nao. Huyo kiongozi wangu mimi wa serikali ya mtaa, hata sijui huyo mwenyekiti ananisaidia nini. Na ana umuhimu gani kwangu? Yaani ana umuhimu gani?
Ana faida.
Nini faida yake? Niambie, nielewe nini faida yake? Tatu, mwambie, yani faida ya mwenyekiti au wa serikali ya mtaa, yani ana faida gani kwangu? Mimi ananisaidia. Eti Tatu, jamani, kila siku tunaishi nao hapa.
Sasa wewe mwenyekiti wa serikali za mitaa anatusaidia nini?
Je.
Tunapata faida gani?
Je.
Maisha yenyewe magumu.
Wewe mwenyewe ushatambua hilo jambo?
Shule zenyewe hazina hadhi nzuri, mazingira yenyewe takataka, uchafu, eh? Sisi tunapata faida gani kwanza?
Labda nikwambie kitu kimoja. Inawezekana wewe uchaguzi uliopita haukushiriki kwenye uchaguzi, ndio maana ukachaguliwa kiongozi ambao hukumtaka. Sasa inatakiwa uende ukashiriki ili wewe uchague kiongozi unayemtaka na unayemwamini.
Mchagua labda afai.
Masantula, sikiliza wewe. Hebu nisikilize. Unavyoniona na umaarufu wangu hapa Ubungo nzima. Ubungo ninapopita unasikia mzee wa Lichengalima, mzee wa kuminya, mzee wa kicheko, si nini?
Sio ubungo tu.
Nikajiandikisha ya nini ikiwa nacho kitambulisho cha kura.
Dar es Salaam nzima.
Oya, ujijui wewe ni bwege.
Wewe
Usilete hayo maneno.
sasa labda nikwambie tu. Wewe bwana, labda nikwambie kitu kimoja. Kujulikana kwako na umaarufu wako sio shida. Sio shida.
Shida ni nini?
Yaani hiyo haingiliani kabisa na kwenye uchaguzi. Hata kama unajulikana kama nani, hata kama una hicho kitambulisho unachokisema cha kupiga kura, hicho utasubiri mwakani kwenye uchaguzi mkuu. Ila huu uchaguzi wa serikali za mitaa, labda nikwambie tu kitu kimoja. Unajiendekeza, usijiendekeze hivyo. Fuata yale, yani fuata sheria na vigezo. Ukifuata vile, yani ni si unanielewa wewe?
Yaani kama kidogo unasababisha, yaani unakuja unakataa.
Sijui unanielewa.
Yaani nakubali inakataa. Rudia hapo.
Na labda nikwambie kitu kingine. Nyie sasa hizi piga kura ndio baadaye mnakuwaga ni wa kwanza kulalamika na kulalamikia serikali. Kumbe nyie wenyewe ndio mmejikosesha.
Tatu. Rudia unishibishe. Yaani kama nakuelewa.
Na vile vile labda nikwambie wewe mwenyewe una haki ya kugombea au ukapigie kura ule unayemhitaji.
Oya.
Toka. But unajua kuna vitu hapo umeongea vimenielewa. Ngoja. Watu wa Ubungo!
Watu wa Ubungo wenzangu. Unajua umeongea vitu hapa. Jamani, wana Ubungo eh! Wana Ubungo wenzangu eh!
Ngoja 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 ndugu yangu.
Watu wa Ubungo. Jamani, huyu Masantura ameongea vitu, niwaambie. Mimi ambaye nilikuwa mtu wa kwanza kubisha. Jamani, pamoja na tatu. Jamani, siku zimekaribia. Kwa hiyo tunatakiwa twende sote kwa pamoja tuweze kupata fursa ya kumchagua kiongozi tunayemtaka, si ndio? Jamani, si ndio? Na jambo jema zuri zaidi, hata wewe ukijiamini tu uko vizuri kichwani, basi unaweza ukagombea ukawa kiongozi, si ndio? Huyo, twendeni.